Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na majibu mazito ambayo ameweza kuyatoa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Zambia Clatous Chota Chama kuhusiana na ishu yake ya kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ifikapo mwishoni mwa msimu huu kuelekea katika msimu mpya 2024 2025 ambapo Chama anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, yani mahasimu wa klabu ya soka ya Simba. Fahamu Chama ni mchezaji ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba ifikapo mwishoni mwa msimu. Habari za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kumwekea ofa kubwa ili aweze kusaini mkataba mpya, lakini klabu ya soka ya Yanga Sports Club na wao pia wameweza kumtengea fungu kubwa la usajili ili nyota huyu aweze kujiunga na miamba ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini taarifa za ndani ni kwamba Chama amewapa zaidi kipaumbele klabu ya soka ya Simba, na taarifa zilizopo ni kwamba Simba wamelifikia dau ambalo mchezaji huyu alikuwa akilitaka katika mkataba wake mpya, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga na wao pia wameweza kulifikia dau ambalo mchezaji huyu alikuwa akilitaka katika mkataba wake mpya. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu anahusishwa zaidi kujiunga na klabu ya soka Yanga kwa sababu Yanga ni klabu ambayo imempa vitu vingi zaidi ya vile ambavyo amevitaka katika mkataba wake, ikiwapo inatajwa kwamba huenda mchezaji huyu akapewa nyumba nzuri zaidi ambayo anaishi kwa sasa, bila kusahau taarifa zinadai kwamba anaweza kupewa gari jipya ambalo atalitembelea akiwa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwamba mchezaji huyu anahusishwa zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na taarifa zikidai kwamba katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwa bodi ya wakurugenzi kuna baadhi ya wajumbe wanataka mchezaji huyu apewe mkataba, wengine wakitaka kwamba Chama aondoke katika kikosi hicho ili Simba waanze kuitengeneza Simba mpya, Simba ambayo itakuwa ikicheza pasipo kumtegemea mchezaji mmoja. Tunafahamu wote Chama ni mchezaji ambaye ana ubongo mkubwa sana wa kucheza vizuri anapokuwa uwanjani, ni mchezaji ambaye ana utulivu, na tunashuhudia Chama anapokuwa uwanjani basi watu wengi wanatarajia mambo makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo hata timu isipocheza vizuri, tunaona mwenye kubebeshwa msala mzito ni Chama. Kwa hiyo tunaona Simba baadhi ya wajumbe wanalipinga hilo na kutaka Chama aondoke ili Simba ianze maisha mapya pasipokuwa na mchezaji Clatous Chama. Sasa kutokana na hili ambalo limeendelea, Chama ameweza kuweka wazi kuhusiana na ishu yake yeye ya kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba na kujiunga na Yanga, ambapo Chama kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram ameweza kujiposti yeye mwenyewe akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Simba akiwa katika jiji la Arusha, kwa maana kwamba mchezaji huyu amerudi kuipambania klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba kwa sasa wanawania nafasi ya pili ili kuweza kwenda kucheza kimataifa, lakini Chama kwa chini akaweza kuambatanisha na caption, ambapo caption hii ndio ambayo imeweza kutoa majibu, ambapo ina mafumbo zaidi kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Chama ameweza kuandika hivi wao, akimaanisha kwamba kuna watu huko wanamuongelea, kisha akaandika hivi Chama njoo huku, yani kuna watu wanamuita Chama njoo huku, akimaanisha kwamba Chama njoo Yanga. Yani ukiangalia kwa ujumbe huu jinsi ambavyo Chama ameuandika una fumbo, ambapo fumbo hili tumeweza kulitegua ni kwamba wao, yani Yanga, Chama njoo huku, akimaanisha kwamba wanamuita Chama njoo huku. Baadhi ya mashabiki tumeona wakijaribu kumuita Chama kujiunga na klabu ya soka Yanga, lakini Chama akaweza kusema hivi mimi sasa, yani yeye Chama akaweka emoji kwamba anawashangaa. Yani ukiangalia emoji ambayo ameiweka na muonekano wake katika picha ambayo ameweza kuiposti, basi vinafanana kwamba Chama ameweza kuitegua kodi kwamba yeye Chama wanamuita kule, lakini yeye anaendelea kusalia Msimbazi. Lakini mara baada ya Chama kuposti hiki, tunamuona huyu ni Beka Mtanzania ameweza kucomment na kuandika da, ushatoa kodi, yani umewakataa tena, akaweka vimoji vya kucheka. Lakini Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kusema hivi whatever they can say you are simply legend, respect, akimaanisha kwamba vyovyote vile watakachokisema, basi kwa upande mwingine kiufupi tu Chama ni legend, na sote tunafahamu kwamba kama Chama akiondoka Simba Sports Club basi Simba wanaweza wasimtambue kama legendary kwa sababu atakuwa amekwenda kuwatumikia Young Africans. Lakini Chama ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa na Simba Sports Club, kwa hiyo Simba wanamtambua kama legend. Kwa hiyo Edo Kumwembe anajaribu kusimplify kwamba hapo huyu ni legend ambaye Simba wengi watamwimba. Kama akienda Yanga basi ule legend unaweza ukapotea. Mara baada ya Chama kuandika hivi, tunaona watu wengi wameweza kumjia juu katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kucomment. Tukianzia kwa huyu anaitwa Amri Ramadhan, aliweza kuandika hivi: labda uje Yanga kumshikia viatu Aziz Ki. Ni mshabiki ambaye amejaribu kucomment na kumwambia kwamba Chama akienda pale Yanga basi atakwenda kumshikia viatu Aziz Ki, lakini Chama akaweza kumjibu na kumwambia hivi: ni sawa tu, uzuri wote tunavaa size 43, hakijaharibika kitu. Yani kwamba amemaanisha kwamba Chama amemjibu kama kumshikia viatu Aziz Ki sawa tu atamshikia kwa sababu wote wanavaa kiatu kimoja, basi no problem. Lakini huyu mshabiki mwingine anaitwa Max Pacome moja ameweza kuandika hivi: unawapa pesa waandishi wakuhusishe na Yanga alafu unatukataa public. Hapa wakimaanisha kwamba Chama anatoa hela kwa waandishi wa habari ili wamhusishe na Yanga afu baadaye anawakataa Yanga. Chama akamjibu hivi: hata wewe unaweza kuwapa tu, akaeka vimoji vya kucheka. Lakini Edo 2746 ameweza kusema hivi: sema mwanangu unaringa sana, akaeka na kimoji cha kucheka. Chama akamjibu hivi: kwani wewe hauringi? Huyu anaitwa Ino Valentino akaweza kumwandikia Chama hivi: si uende tu mjomba, akaweka vimoji vya kucheka. Huyu akaandika hivi: tangulia nitakukuta. Yani huyu ni mshabiki ambaye anamwambia kwamba aende Yanga, lakini Chama akamjibu tangulia nitakukuta, yani kwamba huyu mshabiki aende Yanga afu yeye atamkuta. Lakini huyu mwingine akaandika unajitekenya mwenyewe then unacheka mwenyewe, wananchi tushavuka huko, akimaanisha kwamba Chama anajitekenya mwenyewe afu anacheka mwenyewe. Chama akamwambia hivi hongereni, akiwapongeza wananchi. Huyu anaitwa Gevas Mwalimu ameandika hivi: unajua kucheza na wafuasi wako. Yani kwamba hiki ambacho Chama anakifanya kwa sasa ni mindset ambayo Chama anajaribu kuwatikisa mashabiki ambao wamemfollow katika mtandao wa Instagram. Kutokana na hiki ambacho Gevas Mwalimu amemwandikia, Chama akamjibu hivi: najua kucheza na mpira tu kaka. Yani kwamba Chama yeye hajui kucheza na wafuasi, bali anachokifahamu ni kuchezea mpira uwanjani. Kwa hiyo tunaona Chama kiufupi ameweza kuweka wazi kwamba yeye wale wanaomhitaji wanaomwambia njoo huku, yeye anawaangalia tu, lakini huenda akaendelea kusalia katika klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa na kuichezea klabu hii kwa mafanikio makubwa. Ukiangalia Simba ni klabu ambayo Chama amekuwa akiperform na imemfanya ang'ae zaidi kimataifa. Ikumbukwe Chama ni mfungaji namba 7 kwa sasa barani Afrika katika michuano ile ya CAF akiwa amefunga mabao 17. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kama akiendelea kusalia Simba na kushiriki michuano ya kimataifa anaweza kuweka rekodi nyingi akiwa na klabu ya soka ya Simba. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, kwa hiki ambacho Chama ameweza kukifanya, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, ni wakati sahihi wa Chama kuondoka Simba na kusalia na kwenda Yanga, ama Chama aendelee kubaki Simba ili ahesabiwe kama legendari? Ama wewe nini mtazamo wako kwa hiki ambacho Chama ameweza kukisema? Toa maoni yako katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.